Kwake ukiona kuja mjini kuna makao makuu ya usalama wa taifa nchi hii. Sasa wewe Vingunguti, wewe Mwananyamala wa Magomeni, yaani wewe utachukuliwa chumbani kwako na mke wako na mtoto wako, kwa sababu mambo haya hayajakemewa kwa nguvu. Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hata nyie mnaandika kwa hofu sana habari hizi. Hizi habari mnaandika kwa hofu sana, kwa mahali tulikofika kama taifa. Leo wakati nasema nakutana na waandishi wa habari, kumekuwa na pressure kubwa sana kwenye mitandao, kumekuwa na pressure kubwa sana kwenye familia. Jana usiku pressure kubwa sana kwamba mheshimiwa usifanye, wazazi usiongee, acha. Kama kuna miongoni mwetu binadamu atapotea, alafu sisi tukaona ni busara kukaa kimya kwa sababu ya kulinda uhai wetu, tutakuwa wapumbavu kuliko wanyama. Kama kuna consequences za kubeba, ni consequence ya kulinda uhai kabla ya kulinda chochote kile. Watu wanapotea, watu wanakimbia. Ukiangalia statement za polisi, commitment ya polisi, uone seriousness ya hili jambo, kama ni jambo linachukuliwa kama ni jambo muhimu sana. Sasa kwa kitendo hiki na wagarantii uchumi wa nchi hii utashuka katika kiwango ambacho hakijawahi kuonekana. Kwa sababu moja tu, family zitaondoka hapa.
La pili la muhimu ambalo nimelisema mara zote na nitalisema mara zote, kukosoa serikali sio kosa. Kumkosoa Rais Samia sio kosa. Kama hataki kukosolewa, aache kazi za kuongoza nchi yetu, akae nyumbani kwake. Mtu akienda kumkosoa huyo atakuwa anamchokoza, atamshtaki mahakamani.